Akutinda tena wate madharau
Mama, chanza vituko vyako mama.
hata damu utoke.
Eh? Mamangu jameni. Yaani wewe vituko unazeeka navyo kabisa. Sasa ukimwelekeza huku, huyo utakuwa hujamhalalisha, utakuwa ni haramu.
Nakuuliza swali, kuna kazi nilikupatia ya kuchukua basari ya Mariamu, ulifanya?
Eh. Mbona utakutunisha bata haramu?
Jibu langu kwanza, nitakufanya vibaya. Nilikutuma basari ya Mariamu shuleni uende kwa mheshimiwa, umechukua?
Basari ya Mariamu nimetoka huko mimi, lakini sasa kuna laini hayuko mbunge mwenyewe.
Kwa hivyo subra huna,
Nitaenda baadaye. Sasa kila siku naenda na hayuko.
taenda baadaye, kungojea tu huna subra.
Nitaenda baadaye. Mama, mimi ngoja nile mwanzo afu mimi nitarudi baadaye. Kwani sina kuambia nitarudi baadaye?
Mbotela, mbona fanya hivyo lakini?
Eh? Mama, acha vituko vyako.
Mbotela, sikiza nikwambie, ngoja nikwambie, masomo ya Mariamu ni bora zaidi kuliko yako, jinga.
Sasa kwani mimi nimekataa?
Sasa mimi nitakwenda kwa mheshimiwa na hiyo karatasi naja nayo sasa hivi. Wewe wako ni uvivu, mjinga, vivu mkubwa.
Vivu gani sasa? Mimi nakwambia kwamba nimekuwa huko kila wakati, mbunge hayuko.
Ah, shika kisu hii, chukua hii tafadhali, mtinde huu bata.
Ehe.
Mimi naenda kwa mheshimiwa, si umemkosa?
Nimemkosa.
Napakanyaga mimi pale, niende nimkute pale, nitakavyomfanya mtapata habari maredioni.
Kwa hivyo namtengeza mboga. Eh.
Huyu mchinje, ole wako kugusa nyama hapa.
Sasa nisile na mimi nitakuwa nimemtayarisha.
Nakwambia mchinje, ole wako hapa uguse nyama, ndio utajua marikiti si mbali.
Mama, lazima nionje, sasa nitakuwa ni mpishi.
Pumbavu. Mwate nkadila mheshimiwa, naenda mfanya kisa huyo, naenda mkusanya. Pumbavu.
Mtoto shombe shombe, mtoto laini. Ah. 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 Na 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 na.
Tambi. Fanya mtu wangu.
Anaambia kwema.
Safi.
Eh.
Eh bwana.
Naambia wasemaje?
Je, nipate sukari kilo 2.
Sukari.
Eh.
Hapana, sasa sukari yenyewe imeingia asubuhi brother, hata sijafungua gunia zima. Eh. Sasa fanya hivi. Kesho asubuhi njoo. Nikishafungua gunia nitakupimia kilo yako mbili sawa bana.
Kwa hivyo leo watu hawanywi chai leo.
Sasa chakwambia sukari imeingia sasa hivi brother.
Njoo nipatie unga kilo 2 basi.
Unga kilo ngapi?
Eh. Kilo 2.
Eh. Sasa nasema hivi. Hapo kuna ukiingia hapo hivi kuna hiyo ratili kwa hapo.
Eh.
Hapo juu kuna mifuko ya unga nimepanga panga.
Ah.
Eh, chukua kama wasi mda zako.
Kuna nini hapa?
Yaani namwambia niuzie hataki kuenuka, sijui kwa nini.
Sasa nakwambia si uweke uchukue ujuzie hapo, lazima nje nikuzie bana. Wewe vipi bro wewe?
Ah, kitambi bwana.
Kama unapata shida sana, toka kanunua, kuna maduka kule.
Sawa.
Ala?
Wewe Kitambi.
Naam.
Wewe akili yako yafanya kazi.
Eh, vizuri mzee wangu.
Yaani wewe unaona hii ndio kitu ya maana sana uache kuuzia watu vitu hapa.
Sasa mzee, mbona unaanza madharau mzee? Mimi ninakaa mwenyewe na jinafasi eh? Na lafu yangu.
Hapana kufanya. Huu ni uvivu. Wewe umpuzi kiasi gani wewe? Kisha baadaye uje ukae. Maana yake huyu customer umemwacha ameenda duka lingine pale. Siku mbili tatu utaona yule ameendelea ametengeneza hilo duka na lingine tena. We bado uko hapa. Kisha masema sijui ho hizi hiyo plani mwasema mwaoneo na nini nyinyi?
Mzee.
Na kazi ukae chini ule haya madude haya.
Mzee sikiza. Bora uhai. Sasikia mimi niko kwangu, eh? Na jinafasi na vitu vyangu. Nakutuma moja kwa lazima dukani kwangu hapa.
Sasa hii hapa umefungulia nani hapa?
Basi duka langu mzee.
Fungililia mbali, usitusumbue akili hapa. Funga, nenda ukachukua hivi vitu ukale kwako nyumbani.
Mzee.
Wewe Kitambi, akili yako nzuri wewe.
Mzee mbona unapojipa pressure mzee? Wewe duka langu.
Duka nilifanye kazi.
Niko kwangu.
Unasikia kwako ni wapi?
Mi najua nime pesa ngapi?
Kitambi, nitakuondoa hapa. Mimi nakwambia kweli.
Unadai kwako hapo.
Mimi siwezi kubali mzee Majidi area nzima hii teseke kwa sababu ya wewe hapa. Vitu viko humu ndani, kuuza utaki, ni wewe na mgokaa tu.
Ah. Mzee, kwani lazima maduka mangapi mzee hapa kwenu?
Una nini huu?
Maduka mangapi mtaani hapa?
Sasa funga hili duka.
Sifungi.
Utalifunga. Mimi usiniletee jeuri bwana.
Akwenda nini?
Wasikia? Hii nini?
Mzee achana mimi mzee.
Hii ni mambo gani hii?
Nitakumwagia maji mzee.
Nani?
Mzee nitakumwagia, ngoja ngoja ngoja, nitakumwagia maji mzee.
Subutu. Jaribu. Jaribu nikuonyeshe. Pumbavu nasi wewe. Wewe akili yako fanya kazi. Mtaa mzima huu unaangalia kuja kununua vitu hapa. Wewe unakula mambo ya mgoka, una maana gani huu?
Sasa mzee niko kwangu starehe starehe yangu.
Uza duka, hutaki wachana na biashara.
Kwani lazima kukuzia? Lazima.
Ndio maana mnasema nyua pale muwavivu. Muwavivu
Bora uhai. Mzee Majidi, mzee Majidi, una kibiriti hapo na shefegi?
Mbavu sana wewe. Nini?
Kibiriti na sigara.
Njoo kwangu.
Ha?
Mbavu.
Bora uhai.
Mwenzangu we, ushaupata umbea nyepesi nyepesi kusule Halima bibi.
Ehe. Umbea gani pe? Ehe, Halima mfanyikani.
Si juzi aliolewa, haijamaliza hata siku Tatu.
Ehe. Ndio maana akafukuzwa eh.
Atajibeba mwaka huu. Alafu ye mwenyewe na ule mdomo wake mrefu. Huyo mume alikuwa angeishi naye vipi?
Yule mwenyewe ni mchafu, nguo mpaka lazimishwe kuvaa, lazima lazimishwe kuoga. Hata Vipi hali yako?
Ina mama yeye. Sina neno bibi.
Karibu bana ukae.
Karibu kiti.
Sitakaa, naenda kwa mbunge na hasira kidogo. Na kwenda kwa mbunge ndamfanyia maajabu huyu.
Kumfanyia
Basari yangu nilikuwa nataka basari ya mwanangu. Nasikia afanya ujeuri haonekani. Haya mbona mko hapa?
Tunafanya biashara.
Biashara? Hamtaki kwenda mbali.
Shilingi 10 na 200 kwa mwezi tuwapata, twalipa nyumba, twala, twafanya kila kitu.
Twajivalisha na hizo pesa.
Kwa hivyo hii mkiuza jioni wapata pesa ngapi?
Kabisa, 200 tuuza shilingi 10 kimoja.
200.
Pumbavu, hateni uvivu. Wenzenu wafungua biashara za maana. Ufungua biashara za kueleweka. Wakapata mapesa na mapesa. Nyinyi mko humu humu.
Hatuna haja ya biashara kubwa bibi.
Hamna haja.
Hizi zatulisha, zatuvisha, zatulipia rent.
Zitawalisha sana hizi.
Bibi, mbona
Hakuna cha biashara hapa. Na wacha niwaambie basi, kama mtafungua biashara maana mtafanya
Sasa hiyo ndio hii biashara yetu.
Hizi nitazipatia watoto pale. Fungueni fungueni biashara kueleweka bwana.
Wapatia, kwani hizi
Biashara kueleweka ipi? Ulitupa mtaji bibi.
Namna gani bwana?
Vibaya bibi.
Wenzenu wanafungua saluni za maana.
Nenda kama ni chakula sana, nenda nacho ukale ushibe.
Tena kwa taarifa yenu, naenda zipeana watoto hapa njiani.
Nenda Kapeane.
Mwachela atafunga ujue tutapata
Hili hapa mwanangu, hili hapa mwanangu. Hebu litie ndani mwanangu. Sasa likiongezwa hili pesa nusu nusu mwanangu.
Ndugu yangu mimi haiwezekani, tangu asubuhi nazunguka na gunia na ukota misumari nikidunga hapa ndani. Wewe uje na pipe yako moja hii alafu pesa tugawanye sawa sawa.
Sasa pipe yenyewe ndio muongeza dengere ndani.
Haiwezekani bwana. Mambo gani natuletea? Mambo gani sasa?
Sasa mimi nijipige pembe che kule mwanangu, nichukue pipe nilitie ndani niongeze kilo.
Mwisho wa siku tutakuja ona na wabaya mwisho wa siku ndugu yangu. Mimi nakwambia.
Usiniletee hizo jeje, mimi ndio kamanda. Sawa? Sawa.
Mambo poa.
Kibebe vipi? Ngoja nitie ndani ile mwanangu, mambo yenyewe vizibo hivi wewe mwenyewe.
Ile la lawama.
Niambieni.
Poa.
Mko poa?
Tuko fresh.
Mchongo?
Nakwambia nashukuru nawaona. Nisaidie nikubeba ya maji.
Untushukuru untuona, tukusaidie kubeba maji sisi. Tutabeba haya maji ama maji atatubeba sisi ndugu yangu.
Ngoja nikwambie.
Maskini Jay, uone hivi jua lilivyokali jamani.
Oya kibebe, sikiza nikwambie, yani wewe mtoto wa kike mjini hapa ulipo, maji lita 5 5 na lita 3 yanakuchemsha.
Mazito wewe.
Wakati Zarguta Karnenere kuna mama ana mwili mdogo kukushinda wewe, yabeba lita 50 kichwani, mtoto mgongoni, alafu mtoto mwenyewe ambeba gunia la mahindi.
Kisha ujue ni grand iko Pokot hiyo kubebea maji lita 50. Wewe miaka 30 maji haya kushinda.
Lakini jamani, unajua mimi hichi kiuno changu kinaharibika, kinkuwa kama dawa ya mbu, yani kimpinda. Siwezi kubeba maji.
Nenda kwa mkunga basi akusaidie.
Mambo ya kikweli yani hayo mwenyewe, kiuno chako akishiki, center bolt kimvunjika nini nini.
Magnetic theater nini.
Ndio?
Sasa maskini mtanisaidia ama mtanifanyaje?
Usaidie, wataka usaidizi.
Tumpe usaidizi ule wa kibinadamu.
Tumpe usaidizi Wa kibinadamu. Sisi si binadamu cheche. Si ndio? Si ndio? Huyu si ni sister wetu.
Sister wetu.
Kama sister wetu mkubwa na sister wetu mkubwa na mdogo.
Sasa tumpe usaidizi wa kibinadamu.
Kibinadamu. Inaitwa Human Resource Management.
Atendeni basi.
Hiyo
Si ndio? Mambo madogo mamangu haya.
Ubinadamu,
Si mambo madogo tu. Ngoja.
Tulia.
Ngoja, ngoja. Tulia.
Ubinadamu, ubinadamu.
Tulia dada. Sawa?
Ubinadamu, ubinadamu.
Tulia. Ubinadamu mama, human resource management. Mwanangu, hatufanyi vizuri mama, utaacha wewe.
Bora uhai.
Sawa? Bora uhai. Tukapime na hizi mwanangu. Mtaacha usopsopo nyinyi watoto wa kike wa Kiswahili mjini.
Mida ndo hii.
Twende mwana. Nini kwa?
Mzee Majidi. Mzee Majidi.
Mm?
Uko hai?
Ah.
Ah. Hebu amka. Alikuwa nafikiri ndio ushatutangulia hivyo.
Ah, jamani, nani?
Alikuwa nafikiri ndio usha.
Ah, nani hapa hapi mtu hapa? Kunani nayo nibumburusha namna hii?
Ah, pole. Mimi ninakuja jua kuna kitu cha nikera.
Wewe kikerwa tu waja huku. Kikerwa tu. Haya, sema nini kikukeracho?
Mimi ninatoka kwa Kitambi dukani. Nikifika nampata mfunga duka. Mtana huu bwana yule duka nilifunga. Sasa cha kunikera basi kilichonileta hapa. Jirani yake hapo kuna duka limfunguliwa. Yani linjaa. La kwanza.
Pakitambi?
Ehe, hapo jirani yake. Kuna duka limfunguliwa jipya. Yaani wenyewe wanavyosema 24/7. Masaa 24 ukenda hata saa 8 za usiku ukenda ukitaka kitu wapata.
Wapi?
Hapa mtaani, kwani wewe una habari?
Nani amefungua duka hilo ambaye hajakuja hapa kwangu?
Ah, sijui mimi. Sasa kama wewe ni mzee wa mtaa huna hiyo habari, mimi nitajuaje?
Lakini huyu Kitambi yule ana tabia ngumu kama unga wa sima sijui. Yule nilimuona hapo mimi ala marungi hapo. Duka liko huku, yeye mwenyewe yuko huku. Ala marungi hata hana habari, mtu akija ondoka, mtu akija aondoka. Yastahili pia kufanya hivi. Makosa yaliyofanyika ni hilo duka limefunguliwa vipi na mimi sijui hapa.
Ah, basi sasa ndo ujue. Nishakuja kwambia.
Sikiza. Twende sote mpaka hapo kwa hilo duka. Nataka niende nikajue mwenye hilo duka nani na vinakuwaje. Twende.
Sawa, kwa sababu mimi pia sisikii raha. Atakujaje tu mtu yafungua na sisi hatujui, si ndio eh?
Haya, twende.
Alafu Kitambi wafunga hacho.
Twende, twende, twende.
Ah. Twende basi.
Twende naangalie nanio bwana. Ala, twende, twende, twende. Mwanamke ni awe mbele, mwanaume huko.
Wewe ulisikia wapi?
Inde. Twende.
Alafu wewe.
Twende. Ah, sasa dole.
Umesema ile sukari kilo 2 pesa ngapi?
250.
Na ule unga wa sima mfuko ule wa kilo 2.
100 tu.
Haya. 250 plus 100 ni 500.
350. Mbona kosa hesabu nyanya?
Oh. Ah, basi niekee hapa. Manake nenda pale kwa mbunge. Mbunge anifika hapa. Naenda mkorofisha kidogo. Niekee hapa.
Nitakuwekea mizigo yote hapa hapa.
Haya, manake hapa dukani kuna bwana mmoja tu akitambi ana duka lake hapa. Mvivu huyo bwana. Mvivu.
Nakwambia nyanya mimi si mvivu kabisa.
Nakwambia funga duka lake mara moja kwa mwezi.
Ah.
Haya, wafungua saa ngapi hapa?
Saa 11 asubuhi shafungua duka.
Asante. Na kufunga Ah, basi kwisha mama, kwisha.
saa 8 usiku.
Sasa niweke mizigo hapa.
Sawa,
Nasikia? Manake wengine si watu wa kununua sisi bwana. Watu wa kukopa.
Takukopesha wewe peke yako nyanya.
Tanikopesha.
Wewe tu.
Haya. Niweke hapa.
Hayo tu ndo nayajua ya kukopa. Kukopa.
Habari hapa.
Ndo hapa mzee Majidi.
Habari hapa.
Ya hapa mzee ni nzuri.
Hili duka la nani?
La kwangu.
Kwa nini la kwako?
Shafungua na pesa zangu.
Aliyesema ufungue duka hapa kabla ya mimi ni nani?
Pesa zangu.
Pesa zako ni zako. Mimi nataka kujua aliyekuambia ufungue duka hapa jipya ni nani? Na barua mimi sina.
Mzee Majidi, msimuonee msichana watu.
Haonewi.
Msimuonee.
Ah, no no no.
Hapana.
Birukia, sisi tuko na Kitambi pale. Kitambi aelewa watu. Leo kwaja duka lingine la nini? Kwani huyu alikuwa hawezi kufanya biashara nyingine?
Mzee Majidi.
Kuna kazi ya kuuza manga, kuna kazi ya kuuza mgazija, kuna kazi ya kuuza mabuyu, remende. Si auze hizo zingine mpaka afungue duka.
Mzee Majidi. Mzee Majidi.
Senzi nini?
Ukimsikiza huyu mwanamke utapotea.
Hapana.
Huyu mwanamke ana hila huyu.
Birukia kidole na
Hakuna. Mbona mko napata mzee Majidi? Kwa sababu afunge duka. Msichana watu wasaja wangapi hapa?
Mimi Birukia ninakwenda mwita mzee Majidi kwa sababu nakereka. Atafunguaje duka na Kitambi uko pale? Wenyewe tushamzoea Kitambi. Akinikopesha na maliza miezi 3 silipi. Huyu atanikubalia?
Amina, amina, amina. Wataombea pumbavu nazi mkuna kwa mbuzi. Yule Kitambi unamuona pale. Juzi tu mzee Majidi ulikuja. Oh, natafuta change kwa Kitambi. Alikupatia. No. Haya. Amina ukaja mbio hapa. Oh, Kitambi sijui auza nini, auza nini, anataka sijui alikopesha. No. Sasa mkuja na vishindo hapa. Oh, funga duka, funga duka. Ndio mumtie msichana watu lawama awakopeshe. Sasa mtakopeshwa.
Sasa wewe wachangia sana huyu kwamba afungue duka.
Afunge duka hapa. Jaribu kufunga.
Ni auze biashara nyingine. Kitambi endelee na duka hapa. Mbona wewe?
Funga duka uangalie.
Nini?
Funga duka. Ah, funga duka.
Lifunga hili duka. Funga hili duka.
Mama ingia ndani.
Duka ambaye hebu duka wewe.
Funga mzee Majidi.
Funga Kuna habari ya mchezo hapa.
Funga duka. Funga nini mwajifanya juaje? Mzee Majidi. Shuka kitambi hapa. Pumbavu. Hapa shuka kitambi bwana. Nini?
Bangladesh.
Kwendeni jinga. Afunge duka hapa.
Vasco da Gama.
Unga ngano mbiti wewe mjinga.
Wewe.
Msichana watu afungue duka hapa afungue. Kwendeni kwa mvivu wenu Kitambi huko.
Kitambi ni mvivu. Chapati za maharagwe, unga ngano uliokataliwa, sufuria la mashizi.
Halo. Niambie uko wapi wewe? Una mteja? Ah, sawa, njoo nifuate, niko hapa kwa kina Ali hapa kwenye huu mwembe hapa chini ninakaa na kungoja. Usichelewe basi, usinieke. Hapo faster. Haya.
Mtaa mzima una kelele huu. Kelele moja kwa moja. Ah. Dida.
Nyanya.
Hujambo?
Jambo, shikamoo.
Salamu. Mbona uko hapa?
Ah, nakaa nyanya hapa nangoja boda boda, nishamuita, nitakwenda pale kwa Kitambi.
Atakwenda wapi?
Kwa Kitambi dukani.
Yaani uko hapa, atakwenda Kitambi. Wangoja boda boda. Pumbavu. Huna haya. Kutoka hapa mpaka kwa Kitambi pale utaka boda boda.
Sasa kwani lazima alikuwa nitembee?
Hata uvivu mwanamke, hata uvivu, hata uvivu, jinga.
Ah, wewe nyanya, hebu. Jinga nini?
Wenzako wote utembea hapa. Mimi hutoka mtaa mzima utembea kwa masaa mawili.
Sasa si kwa raha zako, kwani pesa ni zako ama za mume wangu? Pesa si zangu.
Toka.
Sitoki.
Toka hapa uende huko.
Sitoki, nangoja boda boda.
Pumbavu. Ushindwa hata la maana huna wewe. Bwana wako afanya kazi ambao.
Ah!
Bwana wako si mfundi ambao. Hutoka hapa mpaka town na mguu na mbao zake.
Sasa ngoja nikwambie, mume wangu yatoka hapa mpaka town na mbao zake na miguu ndo asave mimi mke wake nitumie. Mimi ndo malkia wake.
Jinga. Malikia wake, malikia wake mvivu.
Ah, mvivu nini?
Mvivu mkubwa.
Sasa wewe nyanya waoshwa nini kwani hizi pesa nzako? Basi ndo ole wewe na mume wangu.
Hata una maana. Kitambi mwenyewe pale pia ni mvivu. Amefunga duka.
Ah!
Hajulikani kwa wapi. Wewe naye hali kadhalika.
Kitambi afunga duka.
Amefunga duka.
Ah, yule naye bora uhai.
Pumbavu. Toka, tembea na mguu.
Ah, sasa nyanya kwani hizi pesa ni zako?
Toka. Tembea na mguu. Kwenda. Kwenda.
Kwani pesa ni zako?
Jinga. Mwanamke anakuwa mvivu.
Pesa zangu mwenyewe basi unitese nazo.
Hata haya huna. Takwenda na boda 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 boda. Miguu kafu kwa simiti. Jinga.
Pam pam para. Pam pararira. Pam pam.
Wenyewe.
Ah, mgeni huyo.
Mwarara.
Jina la mchelezo. Karibu mama, karibu nyumbani.
Asafi, naona leo ni duty yako nini?
Ah, mambo ya duty wapi? Yaani unaambiwa ukiishi na mwenzio inabidi unatia mahaba wakati wa mabonde na wakati wa raha.
Au sio?
Sasa bi mkubwa kidogo alikuwa hayuko vizuri, ndio nikaona nimsaidie katika kuosha vyombo, kufua nguo.
Ana nini tena?
Ah, sikii vizuri, ameamka na homa homa kidogo eh.
Ama tayari nini?
Ah, si unajua tena mambo yenyewe.
Hebu acha niongee naye.
Haya, sema sema naye hapa. Eh.
Vipi?
Niambie kibibi.
Acha mno nini?
Kibibi. Naumwa hata usiseme mwenzangu.
Sasa ushakwenda hospitali?
Takwendaje hospitali na wakati mwenyewe hata kuinuka siwezi na mwanamgongo na kiuno. Mume wangu anasema ataniletea daktari hapa hapa nyumbani.
Sasa mwenzangu ushaumia. Ushaumia mtoto wa kike kabisa. Maana alikuwa ninakupitia hapa, twende zetu kule kwa mbunge. Kuna pesa za tolewa za wanawake 10,000 10,000.
Si uende ukanichukulie mwenzio.
Haiwezi maana paka utie saini. Sasa mimi basi acha niondoke.
Ah, kibibi bwana utabidi ningoje bwana twende sote.
Mkongoje vipi?
Ah, wewe ningoje bwana twende.
Wewe. Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Sina kwenda huko shilingi 10,000 bwana kibibi.
Wewe, wacha kunitatiza mimi akili yangu, umenisikia?
Lakini kama mpata nafuu mwache tu aende.
Hakuna cha nafuu, huyu huu wake ni uvivu. Mimi naosha vyombo hapa ndani, napika chai, nafanya kazi za ndani ya nyumba. Mpaka saa hizi wewe mwenyewe umeshuhudia, umeniona nafua. Kwa sababu yeye amesema hasikii nini?
Ni kweli. Vizuri.
Hasikii vizuri. Sasa hivi waondokaje kwenda huko kama sio uvivu?
Mwache tu.
Lakini mume wangu hizo shilingi 10,000 zingetusaidia mahali.
Zingetusaidia mali. Sasa mimi nasema hivi mama, kwa heshima yako nenda. Huyu ni atia mwenyewe.
Kibibi, wewe nenda tu.
Ha? Wewe naye pia utetewi. Uko kama mrenda, ukitetea upande huu, wateleza upande mwingine. Shauri zako.
Kwa heri mama.
Haya. Salama.
Mama. Mama wewe husikii vizuri. Jipumzishe mama. Wewe husikii vizuri. Wewe waumwa hali mahututi mama wewe. Aya, lala mama. Lala eh? Uone sasa maneno haya.
Sasa hivi huyu akosa palipo kulala paka kulala pale.
Hata simuelewi. Na kama mtu ana mimba sangekaa nyumbani.
Kila muonaye Mombasa ni mvivu. Kila muonaye ni mvivu.
Ofisi ya serikali kwa mishahara sio ya nini.
Pumbavu. Mjinga kama nini hapa? Wenyewe. Kina mama haya.
Hai, nyanya, shikamoo.
Marahaba. Mbona mko hapa?
Pamoja kuhudumia.
Mheshimiwa hayuko? Hapa.
Bibi alikuwa na simu hapa za harusini mpaka akimaliza shika la usingizi.
We mama. Eh? We mama. Mbona alala hapa? Mbona walala?
Pole pole bibi, naomba unisamehe.
Pole pole bibi, muone kina mama mko hapa kwanza asubuhi.
Wajua nilikesha huko harusini Mtongo, saa kidogo usingizi ulikuwa umenipitilia.
Unkesha harusini. Yatuhusu nini hapa? Hawa kina mama mko kwanza asubuhi hapa hawajahudumia, unalala tu hapa.
Lakini nyanya, si hapa niko ofisini.
Muone haya, hawa mmepigiwa kura na mheshimiwa, mmepigia kura mheshimiwa akapita. Leo hii wafanya kazi wavivu hapa. Kazi gani kuleta hapa?
Mbona hawakuniamsha? Si mngeniamsha?
Wakuamsha. Tunataka basari, iko wapi kabisa basari? Kwa nini walala? Walala ofisini hapa.
Nyanya, si nikwambia nakupa pole, lakini
Kwani wale walipigiwa kura ama ni hao walimpigia mheshimiwa kura? Walalaje hapa? Kwa nini walala kazini?
lakini nyanya, nakupa bana, nakupa nyanya, mbona hivi?
Uvivu ulionao wewe waleta kazini kwa nini? Mbona leta uvivu kazini?
Sina kwambia nakupa hii hapa nyanya.
Kama huwezi kufanya kazi usepe, pumbavu. Namna gani bwana? Ala.
Sina kwambia hii hapa nakupa nyanya, lakini mbona uelewi?
Ah, nipe karatasi ya basari mara moja. Mbona hujasaini hapa? Mwenye kusaini hapa nani?
Mimi hapa.
Pumbavu. Ah, saini mara moja hapa.
Haya, shika.
Namna gani bwana? Pumbavu.
Muongeze nyanya.
Pumbavu. Mheshimiwa yuko ndani? Yuko ndani?
Eh, yuko ndani, yuko ndani.
Jinga. Pumbavu. Watu wanafanya kazi namna gani? Kulala tu hapa.
Mama wengine visirani kweli.
Visirani nini lala?
Endelea na usingizi.
Sasa bwana mheshimiwa.
Hii ndio kazi mleta hapa. Toka nje. Toka. Toka haraka kwenda. Pumbavu. Na hapa ya nini hapa?
Nini tena?
Toka nje, toka. Kwenda. Kwenda kabisa. Pumbavu. Mheshimiwa una haya.
Nini tena?
Kina mama mkaa nje pale, waeka mtu mvivu mlangoni ankaa tu hajui kutumia kina mama. Mkazi gani wafanya? Hebu sainie mara moja hapo. Sainie mara moja. Haraka tena mheshimiwa. Hii ni kazi kuleta hapa.
Sawa, nimekusikia nyinyi.
Ni kazi kuleta hapa.
Nimekusikia.
Mbona huna adabu mheshimiwa?
Nimekusikia.
Tena sema hati mimi ni kuimbe tarabu. Pumbavu, saini hapa. Saini mara moja. Nitaka basari ya mwanangu usainie hapa. Jinga. Pumbavu. Kazi ni kuweka watu tu hapa mara moja. Kuweka nje. Uvivu kulala ofisini. Jinga. Tena kwa taarifa yako, hata kama nazeeka nguvu niko nazo, unifanye kitu bwana. Jinga. Namna gani bwana? Na ukome kuanzia leo kwa sababu watu walikupigia kura sisahau. Wasahau nini sasa? Jinga. Hebu mpe 200 ya nauli. Nipatie. Watu wa Mombasa ni wavivu, wavivu, kumbe wavivu nyinyi hapa.
Bora salama.
Jinga. Haitoshi, ya, haitoshi. Jinga. Uvivu umeweka mbele. Mheshimiwa, mheshimiwa gani hapa?